Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe ukitaka kumove on. Hakikisha kwamba umejifanyia analysis na umejua upo kwenye hatua ya ngapi mpaka sasa. Five levels of acceptance. Watu wengi wanakataa kabisa kuukubali ukweli, wanakataa kabisa kuukubali uhalisia, wanakataa, wanashindwa kukaa kwenye mfumo ambao unasema hii ndio njia sahihi. Kuna mtu ameachwa na mpenzi wake, lakini kukubali kwamba ameachwa na mpenzi wake ni jambo moja gumu sana linalotesa wengi, na ndio maana tunao watu wengi sana ambao wameshindwa kumove on. Kuna mtu amefiwa na wazazi, lakini mpaka leo ni mtu mwenye ndevu bado anajiita yatima. Ni kwa sababu ameshindwa, amejitahidi, pengine amejikaza ili aweze kukubali kwamba amepoteza, lakini ameshindwa kabisa. Na kwenye hiyo sasa kuna hatua ambazo mtu huwa anazipitia. Hatua ya kwanza inaitwa denial. Ni mtu anakataa kukubali uhalisia, yaani yuko against na uhalisia. Siamini kama amekufa, siamini kama kweli ameniacha, kwa sababu kwa jinsi ninavyompenda na alivyokuwa ananipenda hivi, siamini kabisa kama ameniacha, siamini kama baba yangu amekufa, siamini mpaka leo mimi siamini. Deny, anashindwa kukubali, kwa anakuwa anakataa uhalisia. Sasa inakuja hatua ya pili ambayo mtu anakuwa na hasira, inaitwa anger. Mtu anakuwa na hasira sana, na hasira hiyo inasababishwa na kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, alitakiwa akikubali. Sasa kwenye kukikubali ameshindwa, anakuwa na hasira, anaanza kuchukia. Anaweza akamchukia mwanaume ambaye amemwacha au anamchukia mwanamke aliyemwacha, na wengine huwa wanafika mbali zaidi na kusema wanaume wote ni mbwa. Anaongea lugha mbaya kwa sababu ya hasira, uchungu unakuwa ndani. Hiyo ni hatua ya pili, kwamba huyu mtu hataki kukubali uhalisia, hataki kukubali kwamba amepoteza na hataki kabisa kuamini kama amepoteza. Sasa hatua ya tatu huwa inaitwa bargaining. Ni mtu ambapo mtu anaanza kufanya bargain na mazingira, wakati mwingine bargain na yeye mwenyewe kwamba anyway sawa, anyway sawa, nitapata mwanaume mwingine, kwanza mwanaume bora zaidi yake. Anaanza kufanya bargain ndani yake, akubali kama sawa nitasolve, sawa nitasolve, hata kama baba hayupo, mimi saizi nimekuwa, mimi ndo baba. Lakini uhalisia ndani yake hajakubali, ni anajaribu kufanya bargain ndani yake ili at least apunguze ukali wa maumivu. Sasa wanaoshindwa wanapitia hatua ya nne ambayo huwa inaitwa depression. Tunaona watu wengi sana wapo kwenye msongo wa mawazo, ni kwa sababu kwenye hizi levels of acceptance kuna mahali kuna shida. Ameolewa ndio, lakini kwenye ndoa yake kidogo kuna changamoto, kwa sababu ndani yake amembeba mtu mwingine na anaishi na mtu mwingine. Amekataa kabisa kukubali kuwa amempoteza yule na sasa amempata mwingine. Kwa hiyo anapitia msongo wa mawazo kwamba ningekuwa na fulani, ninatamani niwe na mwanaume fulani, natamani nizae naye. Anakuwa na msongo wa mawazo. Hiyo hatua inampelekea asifurahie ndoa yake, asiwe na furaha na maisha yake, na hata mwili mzuri hawezi kupata kwa sababu kuna kitu ndani yake kinamsumbua, hana furaha, hana utoshelevu ndani yake. Ndio wale ambao wanaishi, ni kweli wazazi wamefariki, lakini kile kitu kwamba amepoteza kinakuwa ni kigumu sana, na mwisho wa siku sasa wanaishi maisha ambayo sio mazuri. Chochote unachokifanya bado yuko unasononeka kwamba angekuwepo baba, angekuwepo mama, pengine isingekuwa hivi. Kikitokea kitu chochote anaanza kulaumu yale mazingira, na mwisho wa siku hao watu wanapitia mambo magumu. Lakini hatua ya tano ni acceptance. Hii hatua ni hatua ya mwisho, kama mtu sasa anasema ni kweli nimepoteza, sasa nimekubali. Hizo hatua tano kila mwanadamu lazima azipitie, kwamba nimepoteza, sasa nimeamua kukubali kuwa nimepoteza, ninatakiwa ku move on, niendelee na maisha yangu. Ni kweli ameniacha, lakini sio mwisho wa maisha, ninaweza nikapata mwanaume mwingine tena bora zaidi yake.
Kwa hiyo ninatakiwa kuishi na kutimiza majibu yangu kwenye majukumu yangu ya kila siku. Ni kweli wazazi wangu wamefariki, lakini sio mwisho wa maisha, kwa sababu wameshanizaa na jukumu lao lilikuwa kunizaa. Baada ya hapo nina akili timamu, nina uwezo, sina budi tena, sina haja tena ya kujiita yatima. Ninatakiwa kupambana na kusababisha kile ambacho pengine kingetokezwa na wazazi wangu nikitokeze mimi mwenyewe, baada ya kuanza kulaumu kwamba wangekuwepo watu fulani, wangekuwepo watu fulani. Ni accept kutoka ndani. Na kama utaweza kufanya hivyo, utakuwa ni mtu ambaye umeshinda uchungu, umeshinda maumivu, umeshinda maisha, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuyatawala mazingira yako na kile unachokifanya kitakuwa kinatoka ndani. Lakini pia itakuwezesha wewe kupata utoshelevu na furaha ya kweli kutoka ndani. Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe ukitaka kumove on. Hakikisha kwamba umejifanyia analysis na umejua upo kwenye hatua ya ngapi mpaka sasa. Kama unaweza ukashare na mimi, basi kwenye comment naomba nione niweze kukutafuta na tuweze kuzungumza zaidi in case unahitaji ushauri. Lakini pia kama kuna mambo ambayo unayapitia unashindwa kumove on, tunaweza kusaidiana, kwa sababu ni jukumu letu sote kuhakikisha duniani ni mahali pazuri pa kuishi na tunayafurahia maisha. Uko na mimi kiongozi wa karne Majaliwa Padi. Asante kwa kunisikiliza.